Duniani uliishi kwa shida kweli, kwa sababu hukufata kanuni za baraka. Kanuni hizi hazingatii kwamba unasali au usali. Unajua kuna kitu usema akili yetu ikae sawa. Ndio maana unakuta mtu asali kabisa, lakini yuko vizuri hadi mchawi. Hujawahi kuona kitu kama hicho? Anafata kanuni. Ukifata hizi kanuni kupata utapata. Sasa kwenda mbinguni na kupata ni vitu viwili nini? Yaani unaweza ukapata na mbinguni haufanyeje? Maana umefuata kanuni. Sasa maadamu uko duniani, bora ungefuata kanuni hii ili na wewe upate na mbinguni ufanyeje? Uende. Yaani unaenda mbinguni wakati umekula mnaenda mpaka basi. Sio vizuri. Ndivyo wenzangu, sio vizuri. Nenda mbinguni vizuri. Umekula hata samaki, nyama. Umeingia hapa hoteli nzuri, umekaa. Hey! Sasa kanuni ya kwanza, naomba soma hiyo Marko 4 fungu la 24. Hiyo kanuni ni ya ngapi?
Marko 4:24 inasomeka: Akawaambia, angalieni msikialo,
Inasomeka, akawaambia, angalieni msikialo,
kipimo kile kile mpimacho,
kipimo kile kile mpimacho
ndicho mtakachopimiwa,
ndicho mtakachofanyaje? Pimiwa, ndiyo, na tena Mtazidishiwa.
na tena mtazidishiwa.
Hiyo ni kanuni iliwekwa. Mzee wangu wa kanisa yuko hapa. Hiyo ni kanuni iliwekwa kwamba kipimo kile kile upimacho ndicho utakachofanyaje. Umesikia wamesema wanaosali, kipimo mnachopima ndio mtakacho. Hiyo imetamkwa kwa watu, awe anasali awe asali. Yeye kama anawapimia watu vitu, anawapa watu vitu, vitu haitaishiwa, atapewa na yeye vitu. Hicho hicho kipimo anachotoa ndicho atakachofanyaje. Ngoja nikwambie, jana nilikuwa na sijui kama leo nilikuwa naamka vizuri, maana shingo iligoma ghafla. Sasa kitu kilikamata hapa, nikasema ana nikoje? Sasa Roho akaniambia amka uombee watu. Nina watu wengi kwenye page yangu, wengi wengi wa kuomba nao. Sasa nikafungua simu, nikifungua saa 7 wanaanza tu kupiga ili mradi tu simu yangu iko. Nikaomba na wagonjwa wengi, na kweli leo kama waliokuwa naumwa walikuwa wagonjwa kama, nilipata wagonjwa kama 15 na wote walipona. Hivyo hivyo na mimi nikashangaa, nikafanya na niko vizuri. Kipimo kile kile nilichotaka kuwapimia watu na mimi nikafanywe. Unajua hata muda mwingine ukiugua, ombea tu wagonjwa wengine, ombea. Kama ukiumia kwa ajili ya mgonjwa unawaombea, unawaombea, unashangaa na wewe naye unafanyaje? Maana ndiyo kipimo unachopimia watu. Wenye roho mbaya siku zote, hata kama ana hela lakini ana hela kidogo. Angalia wachoyo kama wana pesa. Unajua hata matajiri hao walitoa pesa. Wanaojenga vitu vikubwa ni watu gani? Si matajiri wanachangia. Wanachangia watu. Na unasema ana tabia mbaya, hivyo hivyo anachangia na anapata. Maana anatembea kwenye nini? Kanuni kile kile ambacho Mungu alisema. Unang'ang'ana pesa ni imepotea, pesa haijapotea. Imepotea tu kwako. Kwani hamuoni maorofa yanajengwa siku hizi hapa mjini hapa? Na yanazidi kujengwa. Lakini ukikuta mtu anavolia pesa hakuna, na orofa zinajengwa tu. Majumba, viwanja vinapanda tu bei. Mitaa inazidi kujaa tu. Pesa hakuna, pesa hakuna. Wewe ndiye ufanyeje? Pimia watu ili na wewe upimiwe.